Huyu nani?
Huyu ni dadangu. Na mpango siku nikupeleke ili ukamuone muweze kujuana.
Una bahati. Nikajua wewe ni demu wako. Ningevunja vunja simu hapa mbele yako ukabaki na betri tu hapa.
Mpenzi wangu, ni wivu tu. Una lolote?
Sasa ulitaka nisikuonee wivu? Kwani wewe ni kakangu? Alafu nataka siku nipeleke kwa dada yako ili nikakusemea yote unayoyafanya.
Mambo gani hayo?
Hizi vurugu vurugu zako unazonifanyia nashindwa hata kulala.
Ah, fujo tu. Kuna kufanya fujo.
Mimi sitaki.
Utaki nini sasa?
Mimi sitaki bwana.
Vipi ndugu?
Basi mimi yenyewe haina thickness bwana, nipigia pigia simu. Ina shida gani?
Karibu basi alafu kae basi ndugu yangu. Mbona juu juu kama hivyo vipi? Kunisimamia kama hizo na leo.
Vipi?
Sawa.
Nyama.
Kama
Bora niweze kuona. Ndio umeniweka kweli rafiki yangu nayo. Uko unafanya nini muda wote huko?
Kuna kazi zangu naona umenitoa mbio mbio huko hatari.
Bora nashukuru Mungu kwa sababu umekuja. Sasa sikiliza. Mimi kuna jambo moja nimepitia hapa. Ni ya muhimu sana. Nisikilize tena kwa makini. Hapa mimi nina mwanangu mmoja wa kuelewa. Yaani nikizungumza ya kuelewa. Yaani unajua kuelewa, afu yenyewe uko. Yaani mfuko wenyewe umenuna. Yaani wetu umenuna, umenona.
Umeona ndio maana nimekuita hapa ili yale majibu fulani yakikuja.
Yaani mimi nilipoitwa kukurupuka nimekurupuka ngoja labda kuna mchongo wa maokoto, labda kuna kidemu umekiona kimekushinda kukutongoza nije nikakutongozee. Kumbe naona ingilia katika kazi yangu jamani kweli. Ah.
Sasa si mwamba hata katika kuelewa, ana mtu wa kumtumia. Mimi mwanangu sio katika kuongea naye, afu mwenyewe kwamba yuko vizuri, yani mnene, yani yuko vizuri, si unajua? Yuko vizuri yani kimaokoto mfukoni, si unajua? Kanielekeza huyo mwanangu huyo vipi? Huyo sina mjua mwanangu, tunakutana naye mishe mishe kibao mtaani hapa hapa rafiki yangu, si unajua? Sasa ndio maana nimekuta usiniangushe ni kimoja ndugu yangu. Mshikaji anakaelewa, afu mshikaji yuko vizuri. Wewe mwenyewe si unajua mwenyewe maao sana mambo mengi. Nataka kitu hichi ufanye ukutane naye na ukutana naye usimpinge basi yeye mwanangu.
Kwa kuwa wewe mshikaji wako mimi ndio nikikutana naye kama sijampenda simpingi.
Eh?
Mimi huyo mtu mimi siwezi kwa haraka nikakubali mtu ambaye sijawahi kumuona wala simjui.
Sasa wewe ina maana mimi uniamini nitakuuza au?
Hata kama nikuamini. Siwezi ngawa ai mimi nitoke huko nikwambia kuna demu anakupenda sijui nini. Wewe demu umjui wala sije kumkubali jamani nakuja kweli.
Nitakubali babu. Sasa wewe demu kushuka sasa vipi sasa? Sina tegemeana.
Je, kujipatia magonjwa umejaribu kuyatibia ufajue.
Sema wewe nini magonjwa vipi mshikaji uko vizuri tu fresh.
Uko vizuri umempima.
Sisi mwanangu, yaani mimi mwanangu namjua.
Ah, baba migoe na basi. Kitu gani?
Mwanangu mimi sikiliza sasa. Wewe mwenyewe mwanangu wako mwenyewe ana shida yani fresh kabisa yani unajua.
Ndio.
Angalia ugali kwanza, acha ushamba. Mbona babu?
Najua kumbe najua akili una. Kumbe akili unazo. Mimi hapa ndo naitwa Salma Mahela. Siangaliagi mapenzi. Sasa mimi kama ana maokoto, baadaye nikimuona nikielewa maokoto yake nikielewa vizuri, baba mimi nitamkubali. Lakini hela zake 2000 1000.
2000 tena? Sema sasa sikiliza, kuna kitu hichi. Mimi najua mwenyewe utakubali na utaelewa so.
Basi poa, haina shida, ngoja mimi niende zangu nyumbani maana na kazi yangu wewe kwa namalizia hapa kiugali changu nimekivua nimekiweka pembeni. Ole ole kimedada na kuja kula kwako baba, sijui unanielewa.
Yaani mchepa yupo tena uje kula kwangu mimi na kati hapo nyewe mchawi namba tu hapo na yeye kuna kile simu yako wapi?
Mimi muoneshaji.
Ile kuunganisha naye sema sio kesi hapa. Ila mimi nikutanishe naye kama sasa baadaye.
Wewe mimi niende kama yuko kazi zangu kishamaliza. Hapo chetu nipinda kumipo nipigie mambo yaende.
Mambo ndo hayo, ndo hizo hizo.
Poa baadaye.
Baridi basi hapo wenyewe tutaiwame.
Inakuaje mwanangu?
Bwana kama kawaida.
Kama kawaida.
Baridi
Ya sana eh. Naona wakati mzee.
Vipi elekea huko?
Mimi naingia hivi sema nini mwanangu? Kuna mchumba nilikutana naye mwanangu. Juu nikasema hapa nikikutana na mchizi wangu hapa atanipa mchizi zake zote. Mmoja hivi kaja soja za nyama, sio mgonjwa wangu kaka. Au elewi mazingira yangu. Lakini jinsi alivyo nikikuelezea utamjua. Kaja kwanza, kaja soja za nyama fulani hivi, ana zigo nyuma, sio unajua.
Bonge.
Ehe, alafu niga fulani, alafu kama Afrika fulani nywele zake, ana urasta rasta fulani.
Kama namjua huyo mwana.
Utakuwa unamjua kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyomuona mazingira pale nikajua kabisa ish papi. Mwanangu atakuwa anamjua, lazima atanipa details zake.
Machula hapo kibao. Sasa na wewe unayomzungumzia wewe, itawezekana kweli namjua lakini kiundani simjui kwa sababu umekutana nayo mwanangu. Wewe itakuwa Adija nini?
Ah, sijajua kaka, mimi si mgeni. Mimi hapa nataka nikupe taarifa zake tena kwa mara ya pili, mradi nione kama kweli mwanangu utakuwa unamsoma au namna gani vipi. Wewe dem jinsi alivyo niangalie. Kajazwa nyama. Ana nyama kweli kweli. Au sio? Alafu sio mweupe, niga fulani. Mwanangu sio mimi ugonjwa wangu mademo, kwa mademo mweusi. Wewe kajazwa nyama fulani hapo mweusi. Ana dread kichwani, Afrika sti fulani, mtoto mmoja, oh, shipapi kinoma mwanangu. Yaani mwenyewe nilipomuona nikasema hayo sasa limeisha. Mwanangu lazima nistedie.
Sasa unajua nini mwanangu? Wewe si mgeni, mwenyeji.
mimi mgeni
Sasa mimi ninajua mtaani wapo wengi.
Oh, mimi namtaka kivyo vyote mwanangu, ule mchumba nimembless, siwezi amini vibaya vibaya. Mwanangu sio mimi ndo ugonjwa wangu ule. Toka nimefika mwanangu matatizo ni mpaka leo sina tena. Yaani najisi naumwa, afu mimi sina ugonjwa wangu.
Mimi mwenyewe nitaelewa mwanangu, sasa sema sijamtia machoni.
Mwanangu fanya hivyo nisaidie mimi.
Yaani bora tungekuwa wawili. Au sio niambie huyu hapa sasa sema nini? Ukimwona tena namba kusiona.
Wewe wapi sasa hivi unaingia?
Mimi naingia mtaani.
Mtaani. Mwenyewe naingia mtaani. Basi mishale fulani hivi mimi nitakudrop.
Au sio?
Au sema.
Basi baridi cheki mwanangu ukimwona tena.
Basi hapo utakuwa umecheki.
Au sio?
Au hata wewe mwenyewe ukimwona nisitue mimi niibukie.
Sasa hata nikimwona mimi simjui, itawezekana kama huyu ukimwona wewe.
Sema hapo ndo umeelekea.
Au sio?
Inabidi ukimwona wewe mradi leo.
Wewe kuja muone hii.
Njoo. Hiyo unanifosia mazingira.
Basi
baridi mwanangu, wewe unaona moja tufike Uswahilini.
Poa poa.
Doa.
Poa.
Nimechoka. Vipi shoga yangu?
Mimi ndio maana sipendi kupanga vitu na wewe. Tumesema tunaondoka saa 8 mpaka sasa hivi saa 10 jamani. Tungekuwa tusharudi au?
Yaani shoga yangu sio mimi, yaani niko njiani, yaani nimetoka mapema saa 7 tu. Situkubali tufike tuende saa 8 kwenye issue. Yaani huwezi amini. Yaani nimetoka huko ghafla ndio kukutana na wewe chenga. Yaani wewe acha, kasimamisha tena nitamii shemeji.
Shemeji kwa nani?
Yaani nitauza yaani kabla hata angeita shemeji kwa bonge la bwana. Eti shemeji yetu kwa Nyeku.
Nyeku? Nyeku bwanako.
Bwanangu? Sio bwanangu mwenyewe ndo nimeshangaa taarifa hizo nilipata leo mimi wakati nakuja huku kwako.
Sasa mbona kuita shemeji?
Ndio hata sielewi. Yaani taarifa mwenyewe ndo kwanza nimezisikia leo ngeli kwangu.
Sasa kwa moja kutongoza anavyojienda kujitambia kwa mwenzake vipi?
Naje kumtaka hata siku moja kama mimi ananitongoza, kama mimi ananitaka. Ndo nashangaa leo nimekutana mwenzie chenga, eti anaita mimi shemeji. Yaani nimeshangaa mpaka sasa hata sielewi. Na hivi hilo chenga alipokupo Mbeya, sura yangu hata sintaiweka. Pale si mtaa mzima wote kashausambaza kwamba mimi ni demu wake.
Wewe na yule hivyo kwa mdomo wake mama machachari. Mbea kama nini?
Na huyu Nyeku huyu mimi huyu ananizoea. Manake mimi hajawahi kunitabia kama ananipenda, lakini cha kushangaza anatoka hapa anaenda kumfuata rafiki yake yule cha umbea, anamwambia kama mimi demu wake. Na yule alipokuwa Mbeya, huu mtaa unahisi wote usharibika.
Ninavyojua mimi watakuchafua jina lako shoga yangu, utakosa hata vilanga. Ndio yange kwa na maukoto mtu
Si ndio hapo sasa atanipa nini hiyo kwanza kimfano?
Kapuku wa mwisho.
Ana nafasi hata sina fanya. Kwa unanisaidia hata sielewi maana yake hapa nilipo.
Sababu cha kufanya.
Mwanangu chenga, mwanangu chenga. Niambie mzee baba.
Kama kawa.
Oa shokari.
Kama kawa.
Safi imekaa vizuri.
Yaani kama kawaida yani.
Oya kama kawaida. Fresh kabisa.
Ah, shwari. Naona ile ile.
Oya pale pale mwanangu tunapiga kwenye mshono pale pale panapouma.
Palipo tatu panasemaje shemeji yangu?
Shemeji yako hao. Shemeji yako ana msemo mwanangu. Kila muda mwanangu anatumia message na kupenda na chat naye. Unajua na chat naye?
Kwaona wewe tunaambiwa umepiga kwenye mshono.
Ah, sana sana. Oya. Oya pale oya mtoto nilivyomtia sound siku zile alielewa. Unajua alielewa? Oya. Oya acha mimi mbaya, mimi napiga voko, mimi natongoza wewe. Oya maneno kama 9,900,999 na 10. Mtoto nimemwagia swaga kaelewa. Kule pale shemeji yako.
Wangu Nyeku mzee wangu. Ah, mtu mbaya sana wangu kwambie kitu.
Wa mwanangu na sasa fulani mshikaji wangu unanipanga, unanichwela.
Anakuchwela vipi sasa?
Isipendi kunchwela, sema unanichwela.
Nini?
Mdomo ushakuwa chenga sasa hivi hauna zege.
Zege vipi sasa? Oh, na feli mwanangu. Asa nakuchora nini?
Sasa mwanangu mtoto mzuri siku zile wewe ulivyotoka naye umeingia naye hivi kati au sio hivi kati hivi. Nikasema baridi mimi siwezi nikakaa nyuma nyuma au sio nimevaa t-shirt. Mimi namfuata mjomba nyuma nyuma. Mimi nikawafuata nyuma nyuma mwana.
Nilivyomfuata siku ile hasa ndo nilimsimamisha ndo nikampanga. Fresh dogo kaelewa ule pale.
Wewe nini bwana wewe wakati mimi pale nilivyomfuata mwenyewe nimefuata nyuma nyuma. Unatoka naingia. Basi poa babe. Mimi naingia hapa kwa mtu kumuita shemeji. Oh, mimi sio shemeji yako tena unkome, kaanza kupiga piga misingi kichizi mshikaji wangu umenizaraulisha.
Wewe mwanangu.
Wewe na mdomo kila siku unakuwa zege na unashinda kumtongoza mpenzi na yeye. Mwambie I love you. Baba, umenipanga.
Sema wewe nyungu mwanangu.
Umenipanga. Mimi sio nyungu mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu nilivyomaliza kuongelea spele leo kupata jamani.
Oh, umenipanga. Umenipanga. Mwanangu umenipanga. Ujepoje ile kwa mwanangu umenipanga. Umenipanga wa mchumba kakataa katu katu. Wa mwanangu. Hii chenga. We mwandazimu umepagawa nini? Sinajua. Umepagawa nini? Wewe unaweza kabisha shemeji yako mtu kama mimi. Nina kalio sina kifusi nini? Sema ni mangu. Mtoto kanipiga hadi singi mshikaji wangu. Kanipiga hadi singi mwanangu chizi. Yaani kanipiga mimi hadi singi yule mchumba.
Sema nini mwanangu? Kusema ukweli kweli yule mdogo mimi sijampanga. Mzee nilikudanganya tu.
Asa yenyeku. Umwambie mtu nini?
Mpigie simu huyo rafiki yake alikuita wewe shemeji. Mpigie simu tukutane na mwenzake waje tuwaonyeshe.
Ehe, ushanikumbusha. Nita nimpigie sasa hivi hapa, tumee tukutane pale ili tukishaenda kule tukamshuhukie kule, tushamaliza sasa zangu zima yake hapa kanitibua hapa. Yaani nimpigie sasa hivi.
Wapigie. Hivyo na umesho wangu ndo kunyimana riziki hivyo.
Yaani wewe acha.
Vipi inaita?
Inaita.
So umeona? Anapiga simu. Mimi nilikwambia yule mtoto yule.
Nani ya mshefu?
Huyo tumetoka kumtaja alafu anapiga simu.
Tena.
Si umeona?
Tena.
Nimtongoze? Uliweza wasema mimi nimalize. Sijamtongoza.
Maliza, maliza, maliza.
Halo.
Halo.
Mambo nyeku.
Poa, vipi mzima?
Sasa mimi na shida na yeye, naweza kuonana?
Ndio, tunaweza kuonana. Saa ngapi?
Sasa hivi nina shida na yeye muhimu sana. Kama utojia na kwamba mara moja.
Saa ngapi?
Sasa hivi bado tukutane pale Maskombiso.
Sawa, haina shida, nakuja hapo.
Nakusubiri basi usichelewe.
Sitochelewa, sasa hivi nafika hapo.
Haya, poa.
Nimeona tu wazalendo. Nikachukue bahari ambayo iko feri tuipeleke kwetu Morogoro. Morogoro mji kasoro bahari ndugu yangu. Unaonaje?
Wewe umevuta bangi, umekula bwimbwi, ama umekula ugoro. Unachokiongea umekifikiria?
Nashangaa. Sijui imekuwaje.
Labda mimi nikafikiria. Wewe kwanza nikwambie siri moja. Ile bahari unavyoiona pale ilikuwa mbali kabisa pala. Watu magreda, matrekta, watu ambaye walichimba huko, wamechimba, kuna midude fulani hivi ya kuchimba, watu waliondoka na malori kuichimba mpaka ikafika pale, wakasema amechoka kabisa, hawataki tena kurudia. Wewe leo hii tena wasumbue wapeleke Morogoro. Mwe. Alo, kwa kweli sidhani kama atatokea mtu tena huyo. Yaani haiwezekani. Mimi nikajua labda utasema hivi. Bwana Kobelo, unaonaje katika ule bwana alokuwepo pale yule anajiita nani ambaye anauzaga miogo na misamaki? Unaonaje na sisi tukapata mbinu tuende Matombo au tupeleke bwa kila chini watu wetu wa Matombo nao wakajivunie bwana. Sasa sisi tunaita bwana Kobelo miogo ambe na msamaki unakuwa mkubwa. Hilo ndo wazo zuri.
Sasa sikia mwanangu. Tuongee masuala ya maana. Unajua kuna kitu mimi nakaa nakifikiria. Hivi mwanangu wewe inakuwaje kwaje mpaka unakuwa na demu yani? Yaani kabisa unamiliki demu ile demu wa kwako unamiliki yani demu anaye. Yaani mfano demu ile anakuwa kwako kabisa kabisa. Inakuwaje?
Wewe kwani moshi wa bange bado unao?
Ah, sasa hivi sio moshi wa bange. Yaani sasa hivi naongea kitu ambacho wazungu wanasema serious. Yaani ni kitu ambacho kipo. Yaani namaanisha.
Hala. Da pole. Sasa kwa wewe unataka aje nikusaidie nini?
Kobelo bwana, mimi nakujua wewe. Wewe ni mzee wa mademu mademu kibao. Yaani na wewe kila siku unanitambulisha shemeji ndaba mwembamba mweusi. Sometimes roho inaniuma. Eto ninalo unamiliki. Hata ukitaka nikuonyeshe funguo naweza nikakuonyeshea.
Nguo tu labda nzuri nzuri najipinda pinda sometimes namiliki. Hata nikitaka nyumba nikisema ni kazi naweza nikamiliki. Nyumba, gari. Hata miaka 5 mbele huko namiliki. Demu siwezi yani kumiliki demu. Na mimi umri wangu ulipofikia natakiwa nimiliki demu.
Da, kwa tu useme ile nyimbo kwamba mwenzenu mimi naweza kutongoza, lakini kubalia na mwaga hela yote uwezi.
Hiyo mimi siwezi, hiyo hela sina, demu sina.
Unaanza mambo dada. Lazima atakuitikia poa. Una shida gani? Dadangu ukweli, mimi shida yangu mfano mimi ndio Kobelo, mimi Kobelo. Mimi ujue sipendi sifa lakini lazima niseme mimi Mluguru na nyumba changu na chumba changu ndani na kitanda cha sofa. Dadangu ukiwa na mimi shida ndogo ndogo kabisa ambaye hutokuwa nazo. Kwangu utakula kutwa mara 8. Sipendi kujisifu dadangu kwa sababu mimi Mluguru sipendi sifa lakini kutembea na mguu, utotembea na mguu. Dadangu kiukweli hapo ulipo na shepu yako nimetokea kuvutiwa na wewe. Naomba kubaliana na mimi Kobelo, maisha yako uwe kaa peponi. Ule tunda, mimi nahitaji tukale tunda. Tunda, tunda hivyo valokula wanadamu. Mpenzi, eti mpenzi, hilo mpenzi toa. Kikubwa mimi nataka kuwa na wewe. Yule atakaa, atafikiria. Kama unamkuta mwingine unakuta anachuma majani hivi. Anachuma huko anajivunja vinja vidole. Hapo nasema usivunje vunje vidole wala usichume majani. Kwa hiyo hapa vipi? Akikwambia jibu nakupa baadaye, kataa. Mkatai. Mwambie jibu nataka sasa hivi kwa sababu nilivyokutongoza, nimekutongoza sasa hivi nakuwaje jibu unipe baadaye? Lazima atakwambia bwana we, sawa mimi nimekuelewa. Kama ana simu nabisha masuala ya simu. Mambo mengine ukihitaji iwe class tena. Uje kama shule na wewe unalipa ada. Maneno hayo mbona mepesi wantia aibu na yuko.
Kwa hiyo nikimwambia hivyo tu fresh.
Hii yani.
Mambo zenu?
Poa.
Wazima?
Wazima.
Sawa, haina shida. Ehe, niambie hawa.
Nyie kumwambia nini Chenga?
Chenga mimi namwambiaga mambo mengi sana, mengi mengi. Mweusi ila ndio rafiki yangu.
Unajua dada eh?
Mimi.
Wewe ndio unaongea nani hapa?
Kwa nini mimi namwambiaga mambo mengi? Kwa nini nimekwambia nini?
Unajizima data eh?
Najizima data kivipi sasa? Mbona
jambo lomwambia Chenga jambo gani?
Mimi mbona sijamwambia kitu, kwani kuna nini? Mimi namwambiaga mambo mengi.
Unajifanya mnazo eh?
Lipi hilo?
Wewe Chenga kwambia nini mwezi hiyo?
Hamna kitu kibaya.
Wewe unajifanya mnazo, si ndo maana yake?
Hamna kitu chochote chonambia.
Unajifanya vile vile kama fikiri zako Chenga eh? Eh? Sema ukakwambia nini huyu mwezi hiyo?
Kisasa kumbe Kuna tatizo.
hamna kitu eh.
Njiani pale niambia nini?
Nini?
Kwa umefanya chizi si ndo maana yake?
Sasa nimekwambia nini?
Nimekwambia nini? Wewe umemwambia nini?
Mimi sijamwambia kitu chochote huyu.
Sasa kumbe nini?
Kwa hiyo nyinyi kumbe mmetoka huko mapanga huko, mmefika hapa baisha mama jifanya yote mnazo, si ndo maana yake?
Mnazo vipi?
Aya wewe. Kumwambia mwenzio kama mimi hapa unanitongoza mimi demu wako sina nini. Wewe lini ulipata kanitongoza?
Aku. Wewe toka lini? Aku, sikiliza. Kama kakwambia hivyo muongo. Mwanangu, ah, usharibu.
Wewe.
Ah.
Ah, mwenzio ukakwambia nini huyu? Naomba useme hapa.
Lione. Kubwa zima. Wewe hujamwambia huyu? Hujamwambia?
Wewe ukunifuata kanita shemu shemu shemu. Eh? Nikamwambia shemu kwa leo ukasemaje? Eh? Ukasemaje?
Sasa Yesu umeniambia nini eti wewe si uliniambia eh. Wewe uliniambia kwa
wewe kumbe umemwambia. Umefika hapo inakwambia ifanye madada, si ndio maana yake?
Kumbe kweli mwanangu umesema hiyo jau. Wewe nyungu mwanangu.
Lakini nilimwambia yeye tu, sijamwambia mtu mwingine.
Sasa sijamwambia mtu mwingine, usharibu mwanangu.
Sasa si ndio nampenda, funguka.
Kwa hiyo nyinyi mshapangana huko mmefanya tukija pale tujifanye kama vile mnazo, si ndio maana yake? Eh? Si ndio?
Tafuta nilipua mwanangu.
Sasa sikia. Kwanza mmeambia watu wangapi kama huyu mtu na demu wake?
Hamna, hajamwambia. Ulimwambia mwingine?
Ah, mimi nilikwambia wewe tu, yani wewe tu mmoja nikwambia. Kwamba Wewe si ndio hawa.
na uhakika?
Kumbe umemwambia kweli mwanangu, na wewe Chenga wewe, lakini zako kweli Chenga. Mimi nilikudanganya tu, kumbe umefanya kweli.
Ila
kilichokufanya mpaka utoke hapo ukaanza kumwambia mwenzio kwamba hawa demu wangu lini ukamfuata kanitongoza eh?
Aku mimi hamna, mimi nilikuwa namtania tu lakini akachukulia serious.
We nice, mimi nikwambie. Kama unampenda rafiki yangu bora umwambie ukweli ili ajue kama anapendwa, kama kweli unamhitaji. Sio na kati mbele za watu unaenda kutangaza tangaza kwa oh, sio ni na mtu wenyewe huyu alivyokuwa pilipili huyu. Hey, atatangaza mtaa mzima.
Wewe sisi.
Sijui.
Sisi.
Eh?
Ah, Wewe sisi.
Kumbe sio mimi.
Shida.
Ah, samani. Secret mission na shida naye nataka tuongee wawili mimi na yeye.
Ili vipi? Unapenda kwa maongezi.
Kuongea nao.
Sesi.
Na hebu niache. Kama unataka kuongea ongea hapa hapa na kusikiliza.
Vitu vya siri sesi.
Ongea hapa hapa na kusikiliza.
Tutoke kidogo.